Kabisa.
Eh bwana, umetoka uko vizuri, fresh kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Naam. Kwanza hongera, hongera sana kwanza.
Amejiseti.
Hongera sana kwa kazi uliyoifanya msimu huu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unaizungumziaje tuzo hii? Unasikia usiku wa mastaa?
Mimi naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuwepo hapa, nadhani sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwangu mimi.
Sahihi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini unaonaje wewe kutokuwapo katika category licha ya performance kubwa ambayo umeifanya msimu huu?
Mimi naweza kusema siwezi kuongelea lolote, nadhani wananchi na Watanzania wameona kila kitu. Kwa mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo anayejua.
Aha. Sasa tunakuona wapi hapa Dar es Salaam? Tunakuona Msimbazi, tunakuona Jangwani, tunakuona Chamazi.
Nadhani itakapofikia muda kila kitu kitakuwa wazi, hamna kitakachojificha.
Lakini mimi na wewe na Ali tutaongea pembeni hapa.
Sawa tutaongea, lakini swala litabaki pale pale, kila kitu kitabaki, tusubiri muda, muda utaongea, muda utaongea.
Ubora wa ligi unaonaje George? Ligi imekwisha lakini ubora wa ligi yetu muonaje?
Mimi naweza kusema ligi ya msimu huu ilikuwa ngumu sana, afu ilikuwa ni ligi yenye ushindani mkubwa sana. Nawapongeza kwanza TFF, Azam, watu wote ambao wanashiriki katika kuongoza ligi. Kwa sababu kila msimu ingekuwa hivi nadhani tungekuwa tunaona makubwa zaidi katika nchi yetu.
Nini ilikuwa nafasi yako wakati unalitafuta lile goli la kumpita Mayele? Yaani kwamba Mayele leo anapiga, wewe kesho unapiga. Mayele anapiga, ile nafasi yako mpaka ulivyokuja kupata goli la kuchukua title hii ya ufungaji bora.
Labda mimi naweza kusema kwamba mimi nilifocus kwenye mechi zangu, kwamba mimi nihakikishe katika michezo yangu yote nafanya vizuri, nihakikishe nafunga goli. Haijalishi mimi nitafunga goli moja mawili, lakini kila mechi nitakayokuwa uwanjani lazima nifunge goli. Kwa hiyo nilikuwa nimefocus hivyo, nadhani hicho ndio kilichonisaidia mpaka leo nipo hapa. Nadhani kila mtu anaamini kwamba George Mpole anastahili.
George ni mfungaji bora ukiwa na magoli 17.
Ndio
Goli lipi unaweza kurelate namba 1 katika magoli yako ambayo umefunga msimu huu?
ambalo mimi naweza nikaliweka ni goli namba 1.
Goli lako kali kabisa ambalo unasema kwenye msimu huu hili goli namba 1 ambalo limefunga kwa ubora kabisa
Kali kabisa.
Ni goli la Biashara.
dhidi ya Biashara United.
Dhidi ya Biashara.
Sahihi kabisa. Swali langu la pili George, ukiangalia magoli yako 17 ni magoli 9 pekee ndio umepata assist kutoka kwa mchezaji mwenzako, kwa maana ya zile categories tunazohesabu kama assist. Magoli mengine yote umefunga bila assist ya mwenzako, ni jitihada binafsi ulikuwa unacheza. Geita Gold imekusaidia kwa namna gani kuwa mfungaji bora msimu huu?
Mimi naweza kusema kwamba nawapongeza wachezaji wangu wa Geita. Hilo liko wazi kwamba tulipambana, tulikuwa kama familia. Na pili, kizungumzia kwamba ni nafasi chache ambazo nimesaidiwa na wachezaji wenzangu kufunga magoli, naweza kusema sio kweli, kwa sababu tulikuwa tunapambana wote kama timu. Jitihada zangu kujua jinsi gani kama mshambuliaji niweze kuzitumia nafasi, niweze kumforce mpinzani, ndio zimeweza kunifanya mpaka leo nimekuwa hapa.
Umekuwa bora kabisa.
Safi sana.
Shukrani sana.
Huyo ni George Mpole akimalizia katika red carpet hapa kuelezea yale ambayo nitamuuliza baadaye jinsi gani Mayele kaleta changamoto katika ufungaji. Ameleta changamoto sana eh?
Tulikuwa tunapambana, ni mapambano, ni mapambano.
Maana tulimwahidi George, nakumbuka kwenye show yetu tulikuwa wawili.
Amekuletea dawa ya leo. George, kuna hela yako tukiwa wawili hivi uliambiwa?
Ameshaipata, ameshaipata.
Nishaipata, nashukuru
Ameshaipata hela
Tulishaidi umeipata.
sana, nashukuru sana.
yake bwana eh.
Waeleza ukweli kwamba umeipata. Tusije tukata.
Nimeipata, nashukuru sana kwa wachambuzi wote. Nashukuru sana, nilipata.
Shukrani.